Ni chachu kiasi gani hasa kwa timu ambazo zimekuwa zinashiriki? Tumeona timu kama Yanga, Simba pamoja na Azam ambao unaweza kusema ndio vigogo wa nchi hii, wao hawashiriki, lakini nimeona timu zilizokuwa na shauku ni kama Singida Black Stars wameonekana kuwa na shauku kubwa sana, lakini bila kusahau Wagosi wa Kaya, hata ukiutembelea ukurasa wao wa Instagram wa Coastal Union, wao wanaonekana kuwa na shauku kubwa sana ya hii michuano ya CECAFA Kagame Cup. Ujio wa michuano hii kwanza, tuanzie hapo.
Nafikiri Kagame ni moja kati ya mashindano ambayo yamekuwa yanaruhusu au yanatoa nafasi kwa timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kukutana na kupima ubora na viwango ambavyo vinaweza kutoa picture ya uimara wa vikosi kwa kadiri ambavyo vimekuwa vikijiandaa.
Sawa sawa.
Simba na Yanga na Azam FC bila shaka hiyo ndio top 3 ya ligi yetu kwa msimu uliomalizika, na ndio imekuwa ikiwa hivyo kwenye misimu mingi kwenye ligi yetu.
Kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Tafsiri yake ya kwanza ni kwamba kukosekana kwao kunaondoa ule msisimko wa kufuatilia Kagame, kwa sababu kuna timu pendwa ambazo ndio zimekuwa zinazungumzwa zaidi kwenye nchi hapa kwa Tanzania, ambapo ndio eneo ambalo mashindano yanafanyika, hazipo.
Ndio.
Lakini
Na ndio timu ambazo zimejibebea mashabiki maelfu kwa maelfu, mashabiki lukuki.
mashabiki wengi, yes, na hata ukichukua kwa timu zote ambazo zimefika, wachukue Aper, wachukue JKU ambao wametoka hapo Zanzibar, chukua timu zote, Singida Black Stars, chukua kutoka timu zinazotoka Somalia, Ethiopia, kokote zitakapotoka, bado huwezi ukasema wana nguvu kubwa ya fans engagement kama ambavyo walivyo Simba na Yanga.
Singida Black Stars, Sports Club Villa, kabisa.
Lakini pia huwezi kusema sasa kwa sasa hivi wana uwekezaji mkubwa kama ambao umefanywa na Simba na Yanga na Azam FC.
Na Simba na Yanga kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukichukua ile uhalisia kwamba kukosekana kwao kunaondoa nini, kumepunguza ile hali ya msisimko. Lakini imekuwa ni faida kubwa sana kwa baadhi ya vilabu. Mojawapo ya klabu ambayo inakwenda kunufaika sana ni Coastal Union. Coastal wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya shirikisho, na wao hawajashiriki michuano hii muda mrefu.
Ya kombe la shirikisho, ndio
Unakumbuka walipata nafasi ya kuwa wawakilishi mwaka 88 walipokuwa mabingwa, lakini baada ya hapo hawajawahi kupata nafasi ya kusema kwamba wanashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Sasa tafsiri yake ni kwamba wanapocheza kwenye michuano hii na timu ambazo zinatoka nje ya ligi ya Tanzania, wanaanza kupata angalau ladha ya maandalizi ya watu wengine pia wakoje kwenye eneo la kiushindani. Na tafsiri yake ni kwamba wao wanaifanya kama pre-competition kabla ya kwenda kwenye competition ya Confederation Cup.
competition yenyewe.
Lakini kwa timu kama Singida, naam.
Kwa faida tu ya mtazamaji wetu ni kwamba Wagosi wa Kaya wao wanayafanya mashindano haya kama sehemu ya maandalizi kabla ya kwenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Lakini pia wakati huu huo tunaungana na Adriano James, Dickson Job wa kuchora, ama unaweza pia ukamwita Dickson Job wa makuti. Adriano James, habari za asubuhi?
Salama kabisa.
Mambo mazuri?
Mambo mazuri.
Uko sawa sawa?
Niko sawa.
Ninayo furaha mpwite mpwite leo kukaa nawe kwenye kiti hiki baada ya kutoka kwenye mapumziko.
Na mimi nina furaha kuona tena kwa sababu siku naondoka uliaga hapa na mimi nipo.
Una furaha eh? Bojo bojo.
Na siku narejea
Tutarudi kwako. Nadhani kuna shida kidogo kwa Adriano James. Tulikuwa tumeonyeshwa hapo namna ambavyo makundi jinsi alivyokuwa amekaa, na kama itampendeza pia mtozi anaweza akatuletea wakati huo ukizungumza ratiba. Nadhani kundi A ni hili hapa ambalo linaonekana kuwa na Wagosi wa Kaya, Coastal Union, lakini pia wanaonekana Alwadi ya Sudan, bila kusahau JKU ya Zanzibar, timu ambayo imetoa wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Dekahda FC ya kule Somalia. Hizo ndio timu ambazo zinaonekana kuwa kwenye kundi A. Nikizitazama pale kuna kosti ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila kundi linaonekana kuwa na timu nne. Alafu kuna Al Hilal ya Sudan, inaonekana pia kuna Gor Mahia ya pale nchini Kenya, lakini pia kuna Red Arrows ya Zambia. Hawa wanaonekana kuwa kwenye kundi B, bila kusahau kuna timu kama Telecom FC kutoka pale Djibouti, na hawa Telecom sio mara ya kwanza kuja Tanzania, kwa hiyo watakuwa wanafahamu vizuri kweli kweli.
Lakini ukitazama kundi C unaonekana kuwa kuna timu kama vile Sports Club Villa ya Uganda wakifuatana na APR ya Rwanda kama ambavyo Mwamnyanyi anasema APR. Singida Black Stars hawa ni Watanzania kutokea pale Singida, lakini bila kusahau Al Merrikh ya Al Merrikh Bintuns ya Sudan, bila kusahau hizo ni timu, ni makundi matatu ambayo yanaonekana kuwa na timu nne kwenye kila kundi. Adriano James
Ni Bintu.
Bintu hapo nitakuwa nimeitamka vizuri. Ndo raha ya kukaa na mafundi. Unajua Mwamnyanyi mzuri kwenye kutamka, inaitwa Bentui.
Bintui. Bintui.
Bintui au umechukua hiyo?
Mimi nimeichukua hiyo. Ya, nimeichukua.
Unakuwezi kutikisa macho wala kupepesa masikio.
Ya, hiyo nimeichukua.
Tuitazame makundi kwanza kwa namna ambavyo kundi linaonekana, kwa sababu Mwamnyanyi amezungumza kwa mapana yake kukosekana kwa timu kama Simba, Yanga na Azam. Amesema ule msisimko utapotea kidogo ama utakosekana kwa sababu ndio timu ambazo zinawakilisha kubeba ligi yetu ya Tanzania, kwa maana ya ndio top 3. Unazungumza mtu wa kwanza, mtu wa pili na mtu wa tatu. Lakini tuyatazame makundi jinsi ambavyo wamekaa. Wagosi wa Kaya wamekuwa na shauku kubwa sana na wamesema hadharani kwamba wanahakikisha kombe hili la CECAFA linakwenda barabara ya 11 hapa jijini Tanga. Karibu. Kundi lao nalionaje?
Na kwa upande wa kundi lao unaona kabisa nafasi kwa Coastal Union kwa maana ya kutoka katika hatua ya makundi kwenda katika hatua inayofuata ipo kwa kile ambacho wamekifanya kwenye msimu uliopita wa Coastal Union, lakini pia kutokana na hii michuano target yao jinsi walivyoiweka, kwa sababu Coastal Union wanaitumia michuano hii ya Kagame kama sehemu ya maandalizi kuelekea katika mashindano ambayo wapo kwa msimu ujao, na hapo nazungumzia kombe la shirikisho. Kwa hiyo unawaona kabisa wanania kiasi gani kuhakikisha katika michuano hii hawafanyi makosa yoyote ambayo yatawafanya wao kutofanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawaona Coastal Union kupitia mashindano haya naiona nafasi yao ya kufanya vizuri, kwa sababu kwenye makundi yote matatu ukiwaangalia, Coastal Union na nafasi ya kufuzu kwenye kundi lao, kwa sababu wapo na timu ambayo inatoka Sudani. Sudani si kamba ligi yao unaona jinsi gani ambavyo jinsi ilivyo, yani kwa kipindi ambacho kimepita, kwa maana ligi iliyoisha hivi karibuni, wao hawakupo na ligi kutokana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya nchi yao.
Ndio.
JKU Zanzibar wanatoka, unaweza kusema wanaweza wakawa washindani wa Coastal Union kwa sababu na wao walikuwa na ligi ilikuwa inaendelea kwa upande wao. Kunaona wale wengine wanatokea Somalia. Kwa hiyo unaona ni Coastal Union kupitia mashindano haya, kupitia viongozi wao, unaona kabisa target yao ni nini kupitia mashindano haya. Ni sehemu ya maandalizi kuelekea msimu mpya wa mashindano kwa maana ya ligi kuu, kwa maana ya kombe la shirikisho Afrika, lakini pia kombe la shirikisho la hapa ndani. Kwa hiyo nafasi yao moja kwa moja ninaiona kupitia mashindano. Na cha kuongezea hapa, kitu ambacho watakifanya Coastal Union kwenye mashindano haya kitatoa taswira nzima ya nini ambacho wataenda kukifanya katika mashindano ya.
Pamoja na thank you ambazo wamezitoa kwa wachezaji wao. Kuna muda niliona post imeandikwa thank you legends. Anyway, mi binafsi naamini kwamba mashindano haya ya CECAFA Kagame kwa msimu huu yatakuwa na msisimko mkubwa sana, licha ya kwamba timu za Kariakoo kwa mfano Simba na Yanga kutokuwepo, lakini matumaini yangu makubwa msisimko utasalia pale pale, kwa sababu ukitazama aina ya timu ambazo zimekuja kwenye haya mashindano una timu kama Sports Club Villa, una timu kama APR, Al Merrikh yenyewe wanatamani zaidi kuonyesha kile ambacho wamejaliwa kuwa nacho. Hawa wagosi wa Kaya ambao tunawazungumza wamesalia nafasi ya 4 kwenye msimu uliomalizika. Kusema kweli ilikuwa ni miongoni mwa timu bora sana kwenye ligi kuu msimu uliopita. Aina ya kikosi ambacho walikuwa nacho, aina ya magoli ambayo walikuwa wanafunga, eneo lao la ukuta, golikipa wao namna alivyokuwa na perform na mambo mengine kadha wa kadha. Singida Black Stars nimetazama aina ya usajili ambao wameufanya kwa sasa, lakini pia nimejaribu kutazama namna wageni ambavyo wamekuja kwenye haya mashindano. APR unakumbuka walikuwepo kwenye Mapinduzi msimu huu kwa maana ya 2024 na umeona kile ambacho walikifanya na wamekionyesha kwenye mashindano. Mwamnyanyi, nataka nifahamu kwa namna ambavyo makundi jinsi yalivyo kwa jicho lako la kitaalam, na nafahamu wewe ni mtunduizi muda mrefu, umekuwa ukichambua na kudadavua kwa kina sana. Nini ambacho unakiona kwenye makundi yote manne matatu?
Kwanza Ahmed, lazima tujue kutofautisha msisimko na ushindani.
Ndio.
Yaani ushindani utaendelea kuwepo, kwa sababu ya timu ambavyo zimekuja.
Timu zilizokuja.
Lakini msisimko unaenda zaidi ya ushindani. Ushindani unaweza kusababisha msisimko ukawa mkubwa, lakini msisimko unaweza kuwa ni mazingira na vinavyosababisha mtu asisimkwe navyo. Kwa mfano fans engagement iliyopo automatically ya Simba, Yanga na mazingira ambayo mashindano yanafanyika Tanzania, hauwezi ukasema mashindano haya yanaweza kafikia msisimko kama Simba na Yanga zingekuwepo. Lakini kwa maana ya ushindani bado hayawezi, yani ile Simba na Yanga kutokuwepo pamoja na Azam FC haiwezi ikaua nguvu ya ushindani wa mashindano.
Ushindani utakuwepo.
Utakuwepo vile vile. Yaani kwa mfano unazungumza kwenye haya mashindano, una bingwa wa Kenya Gor Mahia, sio?
Ndio. Yes.
Unaye mtu kama Aper. Bingwa unazungumza Telecom Djibouti wale wanatoka huko. Unaangalia Sudani wamefanya kama vile hii ni sehemu yao ndogo ya ligi ambayo hawajacheza nyumbani kwao.
Kabisa, kabisa.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kwa mfano timu zinazotoka Sudan, timu kama El Merreikh itajiandaa kwa ukubwa wake kama El Merreikh kwa sababu pia imekuwa na tiketi ya kucheza michuano ya CAF.
Ndio.
Kwa hiyo ukichukua picha ya ujumla ya timu zilivyokuja, kuna timu zimekuja hapa kutoka Sudan zimekuja kucheza ligi. Yaani hii ni ligi yao, hii CECAFA, Kagame CECAFA hii imekuja kucheza ligi.
Kabisa, kabisa.
Na kuna timu ambazo zinakuja kujipima kama sehemu ya maandalizi, ikiwemo Coastal Union, wakiwemo Gor Mahia ambao kwa muda fulani wameonekana hawajacheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna tafsiri ya kushindana, ukiangalia kiualimu unaiona kuna ushindani mkubwa sana ndani ya Kagame ya safari hii.
Kabisa, kabisa.
Umenielewa eh? Lakini sasa dhana ya msisimko inapungua kwa sababu msisimko ni mapenzi ambayo yanatokana tu na watu wanapenda kitu gani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusitarajie kukosekana kwa ushindani. Ushindani utakuwa mkubwa sana kwa sababu ya aina.
Kwa kiwango kikubwa sana.
Lakini sasa timu kitakachofanyika itatengeneza hali ya msisimko kuwa inaendelea kuwa kubwa au ikabakia katika hali ya kawaida.
Na mimi naamini hali ya msisimko itaendelea kuwa kubwa kwa sababu hakuna ligi ambayo inaendelea kwa sasa.
Naam, na nitaka kukuambia hilo jambo kwamba ligi zimesimama, watu wanaendelea kufanya usajili, lakini vile vile timu pendwa zimetoka zimekwenda kwenye pre-season.
Zimesimama. Ndio.
Watakachokuwa wanaambulia sasa hivi, kwa sababu wiki hizi mbili tatu hizi zitakuwa ni mazoezi ya intensity, alafu baadaye unaweza kufanya tactical na vitu vingine.
Ndio.
Automatically sehemu ya kuangalia mpira itakuwa ni kwenye mashindano haya.
Ndio.
Kwa hiyo tutaanza kuona iko kitu kikiwa kinaongezeka msisimko. Sasa umeuliza makundi yote. Mimi ukiniuliza
Makundi yote. Kundi gumu lako ni lipi?
kundi naliona ambalo linaweza kuwa ni rahisi ni kundi la Coastal Union, kwa maana ya kundi A.
Umeungana na Adriano James. Yes. Na unawapa nafasi wagosi.
Kabisa kabisa. Wagosi kwenye hilo kundi wanatoboa, hakuna shida kabisa. Lakini kwa maana ya kutoa uchampioni wa Kagame, nafikiri wagosi wana kazi kubwa sana kwenye baadhi ya timu. Wana kazi kubwa dhidi ya Gor Mahia kama wakija kukutana nao, wana kazi kubwa dhidi ya
Kabisa.
APR.
APR, wana kazi kubwa dhidi ya Sports Club Villa Jogoo.
Sports Club Villa.
Hizi ni timu ambazo hata kama haziko kwenye ubora mkubwa bado wana uzoefu mkubwa sana wa kucheza haya mashindano. Alafu watapata ladha kutoka pia Telecom ya Djibouti. Yaani moja kati ya timu ambazo nilisema mwanzoni kwamba timu zinatoka tusisahau El Merreikh pia watatoa ushindani mkubwa sana.
El Merreikh. Ushindani mkubwa sana. Kuna wakati walitamani kuja kucheza Tanzania Merreikh.
Kuna hizi timu ambazo usisahau kwamba walicheza msimu uliopita na Yanga. Walienda kutumia
Naikumbuka. Azam Complex.
Rwanda
Rwanda pale kama sehemu yao nyumbani kabla ya kuja hapa kucheza Azam Complex.
Rwanda, yes. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo ina mazingira Tanzania inafahamu.
Na kuna muda pia walitamani kuja Tanzania kushiriki ligi yetu kama unakumbuka.
Lakini pia waliwahi kualikwa, nakumbuka kama nakumbuka sawa sawa na Simba kwenye not Simba Day peke yake, ilikuwa ni ile mini tournament Simba walikuwa wanaiandaa.
Simba Day. Wale walikuja ni Al Hilal wale.
Al Hilal, okay,
Al Hilal.
Wale ni Al Hilal.
nimechanganya kwenye hilo. Kwa hiyo
Na lazima uchanganye, yani kama mapacha.
na kweli.
Hilal na Merreikh.
Kwa hiyo kuna hizo timu ambazo wanasema ni vigogo kwenye status zao. Yaani huwezi kuondoa Gor Mahia kama vigogo kwenye mpira wa Afrika Mashariki na Kati.
Ndio, ndio. Kabisa.
Huwezi kuondoa El Merreikh kama vigogo kwenye mpira hasa wanaposhiriki michuano ya CAF. Huwezi kuondoa APR kwenye hilo, na hasa wamekuwa wanafanya vizuri.
APR, yes.
Hapa ambaye amekosekana, ambaye angeonekana kama ni kigogo mwingine kwa ni Rayon Sports ya Rwanda.
Yeah, Rayon Sports.
Kwa hiyo ukichukua picha ya kimashindano unaona kama Coastal atakuja kukutana na hizi timu atapata changamoto. Lakini tusisahau Singida Black Stars Ni moja kati ya timu ambayo imesajili vizuri sana.
Ndio.
Yaani mimi ukiniuliza hata msimu unaokuja timu ambayo naitazama kwa jicho jingine ni Singida Black Stars.
Wagosi na safari wamehamia Kenya.
Mimi nazungumzia Wagosi daima wamekuwa ni washindani. Nazungumzia yale madaraja ya wachezaji ambao Singida
Wamewasajili.
wamewasajili.
Sawa sawa.
Ingawa wenyewe wamebomolewa kama kina Yusuf Kagoma ameondoka, lakini bado ukiangalia kimashindano sasa challenge itakuwa ni moja tu. Hizi timu zote tunazungumza hapa, hasa hizi ambazo zinashiriki michuano ya CAF ambazo zimepata nafasi hapa na ambazo zinakwenda kwenye msimu mwingine, wamefanya usajili. Vikosi vitakavyocheza vitakuwa vina muunganiko, tunaweza tukapata matokeo tofauti kutoka kwenye hilo.
Bana, huyu ni Geofrey Mwamnyanyi, unaweza ukampata kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Mwamnyanyi 4. Nenda pale, madini haya pia utakuwa unayashuhudia. Lakini pia niko na Adriano James, mimi ni Hassan Ahmed. Unaweza pia kunipata kwenye Instagram kwa Hassan Ahmed underscore. Na kukumbusha tu ya kwamba michezo yote ya leo itakuwa mubashara kabisa kuanzia saa 7 kamili. Mechi ya kwanza inaanza Azam TV saa 6:30. Tutaanza uchambuzi wa kina kabisa, uchambuzi jamil kabisa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukujuza kufahamu ubora wa vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakwenda kupepetana kwa muda huo, lakini pia madhaifu ya timu zote mbili. Tutakwenda kuangalia pia sajili ambazo wamezifanya, tutakwenda kujua namna ambavyo falsafa za makocha na kile ambacho wanakitarajia. Kwa hiyo saa 6:30 juu ya utawi, fungulia TV yako na shikilia remote yako mkononi, usipitwe na uhondo huu.